Imenyanyuliwa upya au ni ile tu matumaini yamenyanyuka tu, lakini huioni kwa sababu mechi imebaki moja.
Kuna furaha ambayo Simba wanaitafuta na msimu huu wameikosa. Wamekosa kwenye ubingwa wa ligi wa FA na hata kwenye kombe la ligi ya mabingwa wamekosa hiyo furaha. Wamekosa kwa wachezaji ambao wameperform kwa kiasi kikubwa msimu huu, wamekosa hiyo furaha. Wameungaunga leo Saido, kesho Baleke, kesho juzi labda Chama, bado hakuwa na mtu ambaye amesimama kama ambavyo tunaona upande wa Yanga yupo Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo furaha ambayo sasa hivi inatafutwa mwishoni ni furaha ambayo anatafutiwa Saido Ntibazonkiza, furaha ya kuibuka mfungaji bora, wapate kitu ambacho cha kwenda kuongea baada ya msimu kuweza kumalizika, kwa sababu leo hii Saido akiibuka kuwa mfungaji bora, kuna mashabiki wengi watakuwa wanaibuka na kuzungumza kwamba sisi tumetoa mfungaji bora ambaye hatukuwa na msimu mzuri, lakini ameweza kutoka upande wetu.
Kumalizika.
Lakini akienda huyo Fiston Mayele, sidhani kwamba kutakuwa na wasaa hata washabiki yoyote kuzungumza chochote mbele ya shabiki wa Yanga, kwa sababu vitu vyote ambavyo vizuri vya msimu huu vimeenda upande wa Yanga.